Okay guys, ngoja tuendelee. So kitu ambacho nilikuwa jaribu kuelezea hapa ni katika zile principles za market. Naomba nitumie hii yani ya PC kwa ajili ya kuweka rekodi sawa. Hii nilisema ni strong support yetu, then nikaja nikasema hii pia ni minor support. Sorry, nikaja kusema sorry, naona mouse yangu kidogo ina stuck. Nikaja kusema kwamba hii itakuwa ni minor support yangu kwa sababu naona mouse inasumbua kweli kweli. Okay. Nikaja nikasema kwamba kama hii imekuwa ni minor support yangu na kama nilivyosema hii ni strong support na price inataka kupush kwenda up, ina maana hii itakuwa ni minor support. Na nikasema hivyo tena kwa sababu katika eneo hili naweza kusema katika eneo hili pia ni eneo ambalo price imefanikiwa kupush then ikarudi mpaka katika hili eneo. Kwa hiyo naweza nikamark hapa, nikamark ili niweze kuelezea vizuri, nikamark katika hili eneo, nikamark na hapa, nikamark. Baada ya kumark katika hili eneo, nikaja kuelezea kwamba katika hili eneo ni eneo ambalo price imefanya range, yani imezunguka bila kutoa uelekeo hasa ni wapi na kuweza kuelekea. Na nimetolea mfano nikasema kwamba kama price yetu basi itatoa kiashiria hapa, kwa sababu kiashiria kipo, kama itaweza kudrop basi itarudi moja kwa moja mpaka huku chini, kwa sababu hata kwenye higher time frame pale nimeeleza katika daily time frame nikamwambia kwamba ni kweli price ina push kwenda up, lakini haimaanishi kwamba kweli itapush kwenda up. Na daily time frame hapa, kitu ambacho unaweza kuona na ndicho ambacho nimeelezea kwamba tayari unaweza kuona kabisa kwamba price ina push kwenda up, lakini price ina push kwenda up inaacha wiki, na maana buyers wana exhaust katika eneo la juu. Na hili ndilo ambalo watu wengi huwa walifahamu kwamba unapoweza kuona katika candle yoyote ile imekuwa strong, basi unaweza kujua kwamba price inaweza kufanya continuation. Ni mara chache sana price ikafanya continuation ikaendelea kupush. Nitaeleza hivyo kwa sababu hata katika eneo kama hili ambalo unaweza kuona kuna rejection, huwa kuna sababu za msingi kwa nini price imefanya continuation. Nitawaeleza hapa, alafu mtaelewa baadaye katika lower time frame kitu gani ambacho kinafanya, kwa sababu hapa tunaenda kuandaa mazingira ya kupata setup ambayo ni nzuri, ambayo itaweza kwenda kusaidia wewe katika siku ya kesho kuweza kupata entry ambayo nzuri zaidi. Naomba tuende taratibu kidogo, napata tatizo kidogo kwenye mouse yangu inasumbua na inakuwa. So kama tumeweza kuona kuna rejection katika hili eneo, na tunafahamu siku zote kwamba price huwa haipush up moja kwa moja, lazima tu price itahitaji ipate sehemu ambapo itaweza relax. Na kama price ita push down, basi tufahamu kwamba haiwezi kupush down moja kwa moja kama ina nia ya kwenda kupush kwenda up.
Tujue kwamba haiwezi kupush kwenda moja kwa moja, bali itachokifanya itaangalia previous level ambayo ili relax market. Na kisha tukiangalia katika previous level ambayo market ili relax, tunaweza kujua ni sehemu gani ambayo price lazima itafanya pulling back. Katika hili eneo ambao unaona hili eneo la support, price ilifanikiwa kupush kwenda up, then ikapush down. Sorry. Price ikafanikiwa kupush kwenda down. Sorry. Sema price ilifanikiwa kupush kwenda down, na katika ile eneo ndipo ambapo unaweza kuona kwamba price imefanikiwa kurelax, then price ikapush kwenda up. Kama price yetu kweli itaweza kufanya pulling back katika hili eneo na kurudi chini, basi tufahamu kwamba market yetu itakuja moja kwa moja katika hii level. Kwa nini? Hii ndio sehemu ambayo market ili relax. Kwa hiyo tunategemea kuweza kuona price ikipush katika hili eneo, then kama buyers watakuwa wako strong zaidi, basi price itageukia hapo na kupush kwenda juu zaidi. Hii ni kwa wale ambao wanafanya day trading na intraday kwenye market. Lakini kwa wale ambao wanafanya swing, na wenyewe pia huwa wanasubiria price iweze kufanya pulling back then ndio waweze kuingia. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kitu gani ambacho mimi nitakifocus? Nitafocus mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nitafocus nalo, sorry. Jambo la kwanza ambalo nitafocus nalo, kwa sababu najua principles za market. Umeona viashiria vyote vya price kudrop. Umeona exhaustion candle, umeona rejection. Umeona viashiria vyote vya price kudrop na price haidrop. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukijue? Kuna mambo mawili ambayo watu wengi huwa hawayafahamu. Price ikishindwa kufanya pulling back, price ikishindwa kufanya pulling back, basi price ita consolidate. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi, sote tunafahamu. Kama price itafanya kushindwa pulling back, basi price ita consolidate. Kama price ikishindwa kuconsolidate, basi itatumia ule uwiano mkubwa ambao tunaita ranging sasa, kwa sababu ranging ni ile price ambayo ina move, unaweza kubuy na kusell katika range, lakini katika consolidation huwezi kubuy wala huwezi kusell. Sijui kama tunasikizana vizuri. Watu wengine wanasema consolidation na ranging ni kitu kimoja, ni kweli vinafanana, lakini katika ranging unaweza kubuy na kusell. Kwa mfano, nikitolea mfano vizuri, ukiangalia hii ni aina ya range ya market. Kama price itafanikiwa kurudi katika hili eneo la huku chini na ikaendelea kumove, basi hii itakuwa ni range yetu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Lakini price ikiconsolidate hapa, nitolee mfano, price ikiconsolidate hapa kama hivi, ngoja, price ikiconsolidate kama hivi, consolidate hapa, usitegemee kupata faida hapa, kwa sababu hili eneo ni price limeconsolidate, na baada ya hapo unaweza kushangaa price yako imefanyaje, imehit kwenda juu, kwa sababu hapa ni eneo ambalo price imerelax. Lakini kama price itapush kuja chini, ina maana hapa price imefanya pulling back. Unaweza kuja kuisubiria price yako katika hili eneo na ukapata vile viashiria vyote vya entry sasa kuweza kuingiza oda yako na price kupush kwenda up. Lakini pia kwa sababu kuna watu wengine anaweza kumwambia bwana, mimi bwana uliniambia kwamba price hapa itashuka, lakini imefanya consolidation then ikapush kwenda up. Ni kweli, maana consolidation ni kwamba market imerelax. Ni sawa sawa tu na vile ambavyo market ingeweza kupush kwenda down. Hakuna tofauti kati ya pulling back na consolidation, haipo. Kwa sababu ili price ifanye continuation lazima price relax, kwamba sellers wa take time, buyers wakusanye nguvu, then waondoke. Price inapo consolidate kama hivi inaashiria kitu kimoja kwamba buyers wamerelax, wamewachia seller kupush lakini wameshindwa, buyers wako strong. Mwisho wa siku Buyers hajaruhusu kuingia sokoni, seller hana nguvu za kumcontrol buyers na kupush kwenda down. Kinachotokea ni consolidation. Buyers na seller wanashindana, nani anunue, nani auze, nani anunue, nani auze, lakini still bado buyers anahitaji kupush market kwenda up. Ikitokea consolidation kama hiyo katika eneo kama hili, ina maana kwamba price imerelax, na kama price imerelax, basi kuwa makini sana, kwa sababu kuna fake out pia katika consolidation. Naweza nikaja kuzifundisha baadaye. Unaweza kuona consolidation kama hii, then price ikafanya fake out, then ikaja drop. Nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kujua namna ya kuweza kuingia katika market katika muda ambao ni mwafaka, kwa sababu hapa sifundishi entry, hapa nafundisha forecasting ya market na namna gani ambavyo unaweza ukafanya ukaandaa analysis yako vizuri na chart yako vizuri, then ukapata profit. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza kutegemea hapa katika hili eneo ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni either price i break then i retest katika hili eneo, then i push kwenda up. Na usikariri kwamba price lazima itafanya pulling back. Price inaweza isifanye pulling back, ikafanya consolidation then ika move kwenda up. Hivi ni vitu ambavyo traders wengi tunatakiwa tuvifahamu. Lakini pia katika hili eneo, kwa sababu tunategemea kuangalia price kupush kwenda up, kama price ikishindwa, basi tunategemea kuweza kuona price ikipush kwenda down. Kama itaendelea kupush kwenda down, basi push katika hili eneo, then sasa hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni either price ipush katika hili eneo, ipush kwenda up. Hizi ni probability, lazima uwe na probability katika market, namna gani ambavyo market inaweza ikabehave. Then baada ya hapo sasa wewe ndio utachukua namna ile ambavyo market inafanya. Jambo jingine la pili, kwa sababu hii kama nilivyosema, hii ni range market, lazima uwe unaweza kuichambua market katika namna tofauti. Then kitu kingine ambacho market inaweza kukifanya, kwa sababu nimesema hii ni range, price imepush down ikamove katika hili eneo, then ikamove katika hili eneo la support, ikapush up. Kuna uwezekano pia price ikarudi huku, uwezekano huo upo, alafu then ikapush kwenda up. Kwa hiyo hizi ni mwapo probability zote ambazo market inaweza ikazifanya. Kwa wewe ni kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho market itakifanya. Sasa mimi ni kipi ambacho naangalia hapa, kwa sababu hizi zote ni njia zote ambazo market inaweza kuzifanya. Hasa price inapokuwa katika range, inapokuwa bado haijatoa uelekeo hasa ni sehemu gani itaelekea. Kitu ambacho mimi huwa nakiangalia au nakichukua moja kwa moja, huwa sipendi kufikiria kwenda mbali sana market itafanya nini baadaye.
Mr. Miller,
Ndio.
samahani, mimi na swali.
Ndio.
Umesema tusikariri kwenye katika hapo mstari uliochora ambao ni katika minor resistance, umesema price pia inaweza kufanya consolidation kabla haijapanda.
Ndio.
So kuna possibility price ikafanya consolidation afu ikashuka mpaka kwenye hiyo minor support afu ikapanda
Hapa ikafanya consolidation of then ika drop
mpaka kwenye minor support hiyo.
huku chini.
Eh, au hapa.
Kweli sina jibu la moja kwa moja, sina jibu la moja kwa moja kwa sababu moja, sawa. Kama tulivyoanza kushift katika higher time frame, tuliangalia zile possibility, sijui kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Tuliangalia zile possibility za price, kwa sababu tuliangalia kweli kwamba price haijarudi katika ile eneo la support.
Main support, price haijarudi katika main support, lakini imetoa viashiria kwamba inaweza ikageukia pale pale ikafanyaje, ikapush. Tunachoweza kukiangalia sisi kama trader, kama intraday, sawa, kama watu ambao tunafanya day trading katika market, kitu ambacho tunaweza tukakiangalia kwa upana zaidi ni namna gani ambavyo tunaweza tukaifuata market, tukaifollow market. Hiyo ndio njia pekee ambayo itaturahisisha sisi kubakia kwa profitable katika biashara ya forex, kuifuata market the way ambavyo market ina move, na sivyo ambavyo analysis yako unafanya, sivyo ambavyo prediction yako unafanya, kwa sababu most of the traders wanaamini katika prediction, lakini sio kuifollow market. Kwa mfano mimi naweza kumuuliza swali zuri sana. Kwa mfano price inaweza kutengeneza consolidation then hapa ikafanyaje? Reverse. Lakini tutaangalia mazingira yote, kwa nini price ina reverse katika hili eneo. Tutakuja tutaangalia labda pengine kulikuwa kuna level hapa, si ndio? Hii si level pia ya market ambayo pia inaweza ika reverse, lakini sisi tumeangalia hii hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ndipo ambapo tutategemea price iweze kubreak ile eneo kama price ina push kwenda up. Lakini kama price itatoa viashiria vya kureverse, basi tutakuja kuangalia huku, tutaangalia hapa juu katika hili eneo, tutaangalia na hapa pia. Sina uhakika sana kama price itaweza kudrop, lakini inategemea na jinsi ambavyo market inaenda, kwa sababu kama utatoa nafasi nzuri ya kuifollow market, basi kwa kila hatua ambayo market ina move utaweza kujua ni kitu gani ambacho market inafanya, either ina push up au ina push down. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba price inatoa nafasi kubwa ya kupush kwenda up, na ndicho ambacho na focus kwa vile viashiria vyote ambavyo nimeviona katika higher time frame ya weekly, lakini pia kuona katika daily, ni vigumu sana kutoa jumla moja kwa moja kwamba price ina nafasi kubwa ya kudrop. Sijui kama umeelewa vizuri Bwana Malicent.
Sawa. Nimekuelewa vizuri.
Kwa kitu ambacho naenda kukiangalia mimi hapa ni namna gani ambavyo price yangu nitaenda kuiangalia, kwa sababu katika weekly time frame hiyo candle ambayo inafunga imeshafunga, I mean ya wiki iliyoisha. Wiki hii inaanza candle nyingine ambayo kwa namna yote vile lazima, kama ambavyo siku nilielezea, nafikiri siku ilikuwepo, nilielezea kwamba mara nyingi price inapo open huwa ina open, mara nyingi huwa ipush kwenda up, na kama tayari tumeshaona vielelezo vyetu kwamba kuna rejection na exhaustion hizo, basi ni dhahiri kabisa kwamba price yetu itakwenda kudrop kwanza kabla ya kupush kwenda up. Kwa hiyo kitu gani ambacho mimi nakifanya hapa, kwa sababu ni analysis au setup ambayo tunaenda kuiandaa, nitaonyesha kitu gani ambacho naenda kukifanya. Nitatoa prediction ya muda mrefu ya setup yangu kuonyesha kwamba market inaweza kufanya hivi na still bado tukabakia kutengeneza faida katika market. Na jambo la msingi ambalo nasisitiza Bwana Malicent kwamba ni namna nzuri, ni vizuri tukaifollow market, sio kufollow trend. Trend muda wote inabadilika kwenye market, lakini ukifollow market na ukajua market inataka nini, unaweza kuendelea kutengeneza faida hata ukiwa bado chumbani kwako, na ndicho ambacho kinatakiwa, kuweza kutengeneza faida ukiwa bado chumbani kwako. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuweka zone yangu kwa utulivu kabisa. Sorry. Hapa nitaenda kuandaa position yangu ya kubuy long. Inafanya madudu gani?
Kwa hiyo I expect kwamba kutakuwa na down, kutakuwa na pushing ya market kabla ya price kupush kwenda up, na pengine labda niweke katika hili eneo kama ikitokea kama price ikapush zaidi, sababu lazima pia uangalie na uwezo ambazo zile level ambazo market inaweza ikafanya ikapush, price inaweza ikapush zaidi chini kabla ya kuendelea kupush kwenda up. Kwa hiyo hii ndio inakamilika kuitwa setup katika higher time frame H4. Tukiangalia katika daily time frame, nafikiri unaweza kuona vizuri, ni vigumu sana kwa price. Tukiangalia katika daily time frame, yani nimechukua precaution nyingi sana kwamba kama price inaweza kudrop, unaweza kuangalia kama price inaweza kudrop kutoka huku mpaka huku, na still imeonyesha kwamba kuna strong candle za kubuy. Kiukweli na mimi itanipa mashaka sana kama price ita drop. Sijui kama unaelewa vizuri Mr. Malicent.
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo kwa namna hii ni vigumu sana kwa price kudrop mpaka eneo hili la chini sasa, ili uweze kutafuta pushing ya price push up. Japo kila kitu kinawezekana kwenye market, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo
Na
kama unaweza kuangalia vizuri katika weekly, nimeanza kuichambua hii price katika weekly mpaka kwenye time frame ndogo H4, nimekuja kupata sehemu ambayo unaweza kupata setup. Angalia vizuri hapo, tunaona hii ni candle ya weekly na hii candle imefunga na bullish momentum, na kama imefunga na bullish momentum, basi moja kwa moja tunaita aina gani? Bullish engulfing, si ndio? Engulfing candles. Hii ni rejection katika hili eneo, ina maana price imetest katika hili eneo. Kiukweli kama price itakuwa na nguvu ya kudrop zaidi basi, lakini natoa nafasi kubwa ya price kupush kwenda up. The rest katika lower time frame kama time frame H4 ndio sehemu ambayo nimeifanyia analysis, nimeandaa setup. Kwa hiyo nategemea hapa kuona price ikipush kwenda down katika hili eneo. Kama ita reach katika hili eneo sio mbaya sana, lakini nategemea zaidi kuona price ikireverse katika hili eneo.
Brother Mila,
Ndio.
na katika every new week startup kama kesho, I mean Monday, ni lazima price ifanye pullback kwanza, ni lazima,
Ni mara nyingi sana,
ni mara nyingi.
mara nyingi sana. Lazima tu kama itaanza kwa kupanda lazima ita drop mara nyingi, mara nyingi.
Na
Sisemi kwamba ni kila mara, lakini mara nyingi. Nafikiri utakuwa umeelewa maana gani namaanisha hivyo.
ndio.
Kwa sababu ya zile withdraw za weekend. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Makampuni mengi au hizi nani kubwa hizi nini hizi taasisi kubwa za kifedha mara nyingi weekend waga zinafanya withdraw, si ndio?
Ndio.
Na hata kama makampuni mengi yakafanya deposit, ina maana kwamba lazima kutakuwa na gap. Gap ni ile kwamba price imeruka, yani kile kiwango ambacho kilikuwepo sasa hivi kimefunguliwa, basi market imejump. Inaweza ikatokea vile vile kama withdrawals zikiwa ni kubwa, basi market itajump kwenda chini, na kama deposit au transaction nyingi zimefanyika weekend na watu wengi labda wameinvest, ndio unaweza kuona kwamba market ina jump kwa kwenda juu, si ndio Mr. Malicent? Kwa hiyo tunategemea kwa vyovyote vile market itakavyoamua na sisi ndivyo tutakavyo follow.
Ndio.
Lakini hii mpaka hapa ndio analysis yetu ya EURUSD katika siku zinazokuja.
Na nategemea kwamba kutakuwa na profit kiasi kikubwa kubwa sana. Kama hapa kuna kama pips zisizopungua 500, japo zimeenda 580, lakini pips 500 zinapatikana hapa. Kuna mtu yote mwenye swali katika uchambuzi huu wa hii pair ya EURUSD? Mr. Lutu, karibu sana. Mr. Blessing Bright pia karibu kama una swali lolote. Bwana Nodo pia karibu sana kama una swali lolote. Ningependa tumalizie na uchambuzi mwingine kama kutakuwa hakuna swali, tuhamie kwenye uchambuzi mwingine wa pair ya USD Japan Yen.
Sorry.
Ndio.
Hapo umesema ni nafuatilia hii analysis, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa sina sivijui vizuri. So kuna siku zungumzia exhaustion candle, sasa mimi exhaustion candle sijui inafananaje. Hapo kumesema kuna rejection candle.
Aha. Ah, okay, sawa. Nafikiri hili somo nafikiri nisingezungumzia leo kwa sababu hapo tunaenda kuzungumzia katika upande wa entry, namna gani ambavyo wewe unaenda kutafuta entry kwenye market.
Yeah.
Kwa hiyo ningeomba tu katika zile siku ambazo tunaenda kufanya practice, kwa wale ambao tayari tumeshaanza kutrade na tuna muda mrefu katika market, tutaenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza kuangalia ni vitu gani ambavyo unaangalia unapoenda kuingiza order. Sasa hivi hatuwezi kujifunza namna gani ya kuangalia jinsi gani ya kuingiza order au jinsi gani ya kutafuta spot nzuri ya kuingiza order, ila tunachokifanya sasa hivi ni kuweza kufanya prediction ya price. Sijui kama unaelewa vizuri Bwana Bright, kwamba sasa hivi tunachoenda kukifanya ni kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kupredict future market.
Yeah.
Ni tofauti na entry. Entry ina somo lake kabisa na jinsi gani ya kuangalia market pia au kufanya kutafuta kuangalia forecasting ya market pia ina somo lake. Kwa ningependekeza tuangalie kwa wakati ujao tutakapokuwa tunaangalia katika upande wa namna gani tunaweza kuingiza order tunapotafuta kubuy au tunatafuta kusell.
Sawa.
Mila, mimi na swali kidogo.
Ndio.
Ndio, ningependa kuuliza swali kwenye hii sehemu uliposema kwamba itapumzika kidogo lakini itapanda. Nilikuwa nataka niulize kwamba according kwa situation ya sasa hivi inayoendelea, pengine labda sababu volatility imekuwa kubwa sana, hakuna any chance kwamba huu upumzikaji wake pengine inaweza kuextend kidogo mpaka kwenye hiyo level nyingine ya pili hapo chini, then ndo ipande?
Aha. Okay, umeuliza swali zuri sana lakini
Ndio.
sorry. Ngoja samahani kidogo nitakujibu. Naomba nimalize mara moja hapa.
Sawa.
Okay, Mr. Lutu,